Msikilizaji ambaye uko nasi kwa wasaa huu. Leo ni tarehe ya 17, ni siku ya Pasaka mtumishi.
Ndiyo.
Namna hiyo ndivyo ambavyo tunasogea tena tukileta niko na mtumishi hapa studioni na tunakujia hapo tukiwa na kipindi kizuri kabisa cha Familia Bora.
Amen. Ndani ya familia zetu.
Ndani ya Familia Bora nini kipo leo?
Yeah.
Basi ungana nasi tangu sasa hata tamati, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuzidi kuichagua 97.3 Shalom FM.
Yeah.
Ninayekuongozea kipindi hiki mimi ni Samuel Wilson. Karibu tuwe sote tangu sasa hadi tamati, lakini niko hapa na mtumishi wa Mungu Asajile Masika, kadhalika ameongozana hapa na vijana wake. Naona vijana.
Nimekuja na familia. Unajua Pasaka hii sikuwa nao. Nilikuwa na Manga na tumeingia jioni hii kwenye saa 1 kasoro.
Ndio.
Nilikuwa ninakwenda kweli kweli kukiwahi kipindi cha Familia Bora. Lakini sasa nikaona du, hawa jamaa zangu, yani si unajua tena Pasaka ukiwa mbali na familia. Ya, na nilipofika tu kukawa na majukumu. Wakaona lazima tuwe na dadi kwenye kipindi.
Hakika kweli ni familia.
Ni familia bora. Maana huwezi kufundisha watu habari za familia bora alafu we mwenyewe hata una muda na watoto wako. Mimi nikasema basi huu muda mzuri nikae nao hapa.
Ndio. Amen.
Amen.
Msikilizaji, karibu sana tuweze kuungana sote tangu sasa hadi tamati. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki kwa njia ya Facebook, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa wewe ambaye uko katika YouTube, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Katika YouTube ni Shalom Fire Online TV.
Yeah.
Ni vema kabisa basi ukafuatana nasi tangu sasa hadi tamati, na niweze tu kumkaribisha hapa mtumishi wa Mungu uweze kufungua kipindi.
Sawa sawa. Na Facebook ni Shalom Shalom.
Karibu tufungulie kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa upendo wako na nguvu zako Bwana. Asante kwa matendo makuu ambayo unayafanya na kubariki na kulitukuza jina lako takatifu kwa upendo wako wa ajabu ambao umetupa nafasi nyingine kwa ajili ya familia zetu. Mungu kajifunue kwetu kwa utukufu wako, ni katika jina lako Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo basi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kutufungulia kipindi kwa maombi. Kumbuka kipindi ni Familia Bora na hapa yuko na familia, lakini vile vile karibu sana mtumishi ili tuweze kuanza na kuendelea huku watu wakijifunza kuhusiana na familia bora, na siku ya leo sambamba pia uko na familia hapa.
Amen. Naona yani kwa wanaoangalia moja kwa moja kwenye Facebook au Shalom Fire Online TV wanajionea jinsi nilivyozungukwa na wanafamilia kweli kweli. Ni kipindi cha Familia Bora. Hebu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu ambapo Mungu umetupa tena katika siku hii ya Pasaka. Asante Bwana kwa kuwa umetulinda na kututunza katika hali zote mpaka saa hii tena, kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Karibu.
Basi kwanza namshukuru Mungu kwamba mimi na familia yangu wote tu wazima kabisa, na tulikuwa tumesafiri mimi na mke wangu pamoja na timu ya watu kama 30 hivi. Tulikuwa tumeenda Namanga kwa ajili ya huduma zetu za Weekend Revival, na kwa kweli tumemwona Mungu kule Namanga.
Ndio. Amen.
Sijui umejaribu kuingia Shalom Online Fire TV
Kwenye mitandao yetu ya kijamii
au bado ulikosa?
hapana, siwezi kukosa, lakini vile vile ni kwamba kipindi kinaporuka mahali popote pale injili inapopelekwa, basi jeshi la Mungu hapa linakuwa likinipenyezea ujumbe kwa maana kwamba ile channel tayari iko kwenye simu yangu,
Safi. Kwamba okay, kwa hiyo tayari umesharusha, ni tu kupata muda mwafaka ukaangalia.
tayari naona vizuri kabisa.
Kwa hiyo mambo yamerahisishwa, kitu kimefanyika Namanga, sihitaji kueleza sana, utajionea mwenyewe wakati.
Naam. Amen.
Alafu kule ilikuwa ni vumbi kweli kweli na joto kali, lakini nashangaa tunaanza kuingia hapo hapo sijui nini hapo, tunamalizia Longido kuja huko, hali ni tofauti kabisa. Kwa kweli Tanzania tumependelewa sana, ni kumshukuru Mungu kweli kweli.
Kwa mazingira tofauti tofauti.
Kule ulikuwa ni ukame, vumbi, lakini tunaingia Tanzania kikweli kweli huku, maana pale ni mpakani na Kenya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Namanga ni kama vile huko Kenya. Tunaona hali ni ya kijani, mahindi yamekomaa, vitu vinaenda vizuri. Njiani tumeona twiga, tumeona punda, tumeona utalii wa bila pesa.
Utalii wa waziwazi. Amen. Hakika Mungu ni mwema.
Nisielezee sana, naona kuna wengine wananuna hapa, kwa nini sikuenda nao? Lakini si mmekuja kwenye kipindi jamani, eh? Hebu niwatambulishe kidogo walio ndugu zangu hapa. Kwanza wametembelewa na ni nani? Unaitwa nani? Sogea kidogo kwenye mic hapa. Ehe.
Nice.
Unaitwa?
Nice.
Unatokea wapi Nice?
Natokea Sumbawanga.
Sumbawanga. Nice nani?
Nice Mwisa.
Nice Mwisa kutoka Sumbawanga. Unasoma shule au vipi?
Nasoma
Nasoma. Uko form gani?
form 4.
Form 4. Huyu ndiye anaitwa Nice, ni mtoto wa dadangu.
Aha.
Kwa hiyo hii Pasaka akaona aje achungulie.
Aje afurahie Pasaka akiwa na ndugu.
Ya, kwa hiyo wamefurahi rafiki zake. Unawahitaji hao?
Wadogo zangu
Ehe, kile kikuita ni anko au nani? Ni binamu au ni binamu?
binamu. Wadogo zangu.
Ni wadogo za kwa sababu wewe ni mtoto wa dadao.
Yaani tuseme ni mabinamu, mabinamu hawa wa kwangu.
Huo, okay, sawa. Mimi unanihitaji anko, watoto wangu binamu.
Anko. Mabinamu.
Sawa kabisa. Ya, ndio familia jinsi zilivyo, lazima tutambuane vizuri, na imekuwa vizuri. Walipomuona walifurahi sana, kwa sababu walikuwa wanamfahamu. Tulipoenda pindi kile kwenye harusi walimuona kule kule Mbeya, Sumbawanga waliona.
Ndio.
Sasa ndio uzuri wa familia kuwa pamoja, na nyakati kama hizi za Pasaka tunakuwa pamoja. Sawa Joshua, habari za Pasaka?
Amen.
Nzuri.
Ehe. Na nani Clinton? Nzuri. Ehe, na Grace, mmekula nini hii Pasaka? Glory, tuambie. Eh? Mwingine chips kuku, chips mayai. Jona ndio msema kweli. Ehe. Mmekula nini? Na sauti yake nzuri kweli leo Jona. Ulikuwa unaimba? Eh? Mmekula nini? Chips mayai. Haya bwana. Hata soda mjani. Oh, haleluya. Basi kumbe nilikuwa na Pasaka nzuri eh? Haya, Mungu ni mwema. Au ndio wanafamilia tulikuwa tunajuliana hali. Kama nilivyokuambia, nimeshuka tu toka Namanga nikapitiza moja kwa moja ofisini kujiandaa kwa ajili ya haya mambo. Kwa hiyo nimewakaribisha ili Nijue taarifa zao hapa hapa ndani ya Familia Bora, ili ninafundisha kwamba baba, ukitoka safari pata muda wa kukaa na watoto. Lakini sasa kwa sababu mimi niko busy na Injili, tunawaleta huko huko ndani.
Ndio. Amen.
Tripu nyingine za hapa karibu karibu huwa naenda nao huko wakajue ninachokifanya.
Amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya basi, Mungu ni mwema wanafamilia, na sasa tuendelee na somo letu. Bwana asifiwe.
Amen.
Somo ambalo nilikuwa nalo lilikuwa linahusu hatua 5 ili upate msaada. Tupo kwenye ulimwengu ambao tunahitaji msaada katika mambo mbalimbali. Vipindi vya nyuma nilifundisha juu ya kwamba usione mambo yamekuzidi ukafikiri yamekuzidi peke yako. Kuna msaada upo.
Ndio.
Kuna njia nyingine ambayo inaweza ikafanyika ili wewe upate msaada. Kama wanafamilia, Mungu aliweka kitu ya kwamba tusaidiane. Kuna kitu mimi sina, mwingine anacho. Kuna kitu mwingine anacho, mimi sina. Sasa hiyo huanzia kwenye familia. Ndio maana katika ile Zaburi 100 au 133 inasema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, maana huko ndiko niliko amuru baraka. Familia yenye umoja na inayosaidiana matatizo ina baraka. Kuna matatizo ambayo si kila tatizo utalitatua mwenyewe.
Amen.
Unaweza ukakuta katika familia kuna mwingine labda yuko serikalini, mwingine yuko kijijini. Yule wa kijijini anakuja atakupa mazao, atakupa. Kwa hiyo tunahitajiana wote. Na katikati ya familia usije ukaona labda wewe umeinuliwa juu sana ukaona wananisumbua sumbua. Uliwekwa kwenye nafasi ulio nayo kwa ajili ya wengine.
Ndio.
Kupitia wewe kuna wengine wanavuka, kuna wengine wanapanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katikati ya familia ni vizuri ujione ya kwamba unawajibika kutoa msaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ujue kama kwamba kuna watu wengine wanaweza wakanipa msaada. Usijione kwamba nikienda kuomba msaada labda kwa mtu fulani basi nitakuwa ninajizalilisha. Mfano tuseme dadangu hapa ya akasema ni vizuri, nasikia mdogo wangu unaomba na watu wanapona. Mtoto hapa na tatizo kidogo ya hebu naomba nenda kwa anko mkafanye naye maombi.
Ndio.
Huko angejifikiria akasema, huyu bwa mdogo tu huyu atafanya nini? Hebu nikomae nayo tu mimi mwenyewe huko. Lakini tumeshirikiana. Mimi katika familia nimepewa kipawa, na nakumbuka walikuwa wananiita tangu mtoto Reverend Sali. Kifika saa ya chakula, kaka alikuwa anapenda kuniita Reverend Sali, ombea chakula.
Yaani ni kwamba karama ilishaanza kuonekana mapema.
Yaani nilishaanza kuona Reverend anasemaje? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye familia nilikuwa naonekana kabisa mimi ni Reverend, yaani mchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo tangu ninaanza wanaijua karama yangu, wanajua vyote.
Amen.
Na kwa kweli ni vizuri katika familia tuna watu mbalimbali na kila mtu anamsapoti mwenzake kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Amen.
Amen.
Okay, kwa hiyo kuna hatua 5 ili upate msaada. Tunahitajiana sisi kwa sisi, sio kila mmoja amejikamilisha. Hatua ya kwanza nikasema kwamba kubali kuwa una tatizo. Mara nyingi wengi wameficha matatizo yao, hawataki kukubali kwamba ana tatizo. Anajiona akienda kuhitaji msaada mahali fulani kwa sababu ya tatizo yake ni kama anajidhalilisha. Na ndio maana Mungu akaweka familia kwamba anamweka huyu anafahamu hiki, huyu afahamu hiki. Kwa hiyo kwa njia ya kusaidiana huwa tunakamilisha Kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilifundisha hilo wiki lililopita. Alafu kitu cha pili nikasema, ili upate msaada ujue ukweli juu ya tatizo lako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue ukweli juu ya tatizo lako. Na ukweli ni upi? Unapokuwa kwenye tatizo, hiyo ni hali halisi. Hali halisi ni kwamba wewe una shida hii, wewe una mapungufu haya, wewe labda si ajabu uko hivi na hivi. Hiyo ni hali halisi ambayo tunaiona wote, lakini sio kwamba ndio mwisho.
Amen.
Kuna uwezekano wa kutoka kwenye hilo tatizo ulilonalo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio tukasoma kile kitabu cha Korinto wa pili 4:8-9, nasema pamoja na kwamba tunapata dhiki, lakini hatuangamii. Tunaumizwa na hiki na kile, lakini tujue ya kwamba kuna kutoka. Siku zote huo unajua kabisa kwamba no, hii hali yangu sio ndio nilivyo. Wengine unakuta anasema ukoo wetu hatuolewagi.
Mm.
Jua ya kwamba kuna majibu na wewe ni suluhisho. Ukishajijua kwanza, kubali kwamba kuna tatizo. Hapana, kwenye familia yetu kuna tatizo, huyu mtoto wangu yuko namna hii, hapana, ana tatizo. Na ukishajua kwamba lipo tatizo, ujue ukweli ya kwamba yupo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu.
Amen.
Unaona, dunia hii tulionayo ina madhaifu mbalimbali, ina madhaifu mengi. Ndio maana Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Dunia ina dhiki, ina mapungufu mbalimbali tunayokutana nayo, na yote hayo madhaifu yametokana na mtu mmoja hakuwajibika, ikasababisha mtu mwingine aathirike. Lakini kupitia Yesu tuna uwezo wa kurekebisha.
Amen.
Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unaelewa kwa nini alisema nyoka na nge? Sumu ya nyoka iko wapi?
Iko kichwani,
Na sumu ya nge?
iko mkiani.
Sasa nyinyi wengine mnaniangalia tu hivi, mnajua nge? Mmewahi kumwona nge? Nge yule umeng'atwa na nge. Okay. Yaani kuanzia sumu ya kichwani mpaka ya mkiani, yaani sumu zote za aina zote, kwa Mungu vyote anasema hazitatudhuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika ulimwengu wa roho kuna madhara ya kila namna ambayo yanatokea kwa ajili ya kutudhuru. Okay, ujue ukweli juu ya tatizo lako ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Yesu alipoumizwa pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya mimi na wewe tusipate mateso, tusiugue. Kwa hiyo ukisikia tumbo linauma ujue yuko alichomwa mkuki ubavuni. Unanisikia Glory? Alichomwa mkuki ubavuni ili tumbo langu lisiume. Sema Yesu nisaidie, ponya tumbo langu. Sawa? Mjue liko tumaini, yuko ambaye aliteseka ili sisi tuwe wazima. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaona ya kwamba jambo la tatu, kila mtu anawajibika tatizo linapotokea. Kila mtu anawajibika. Hebu jione kwamba ninafanya sehemu gani ili kuisaidia jamii ipate kutoka kwenye hilo tatizo. Ndio maana ninapokwenda kuhubiri sehemu mbalimbali huwa naangalia, namuuliza yule mchungaji, kwenye jamii yako kuna tatizo gani ambalo na mimi naweza nikasaidia.
Mm.
Mfano, tulipokwenda Morombo wiki ile, tulikwenda tukakuta hospitali kuna watu wamejifungua na nini, wakasema mlete misaada, tukapeleka sabuni na kila kitu na kila kitu, na washirikisha wengine. Unajua hii redio inaposikika wengi wanaisikia. Sasa mimi kukaa kwenye kipindi kama hiki, kuna watu wengi wananisikia. Nilipotangaza tu, jamani, kuna hospitali yetu ya Muriet tukawasaidia, watu walileta vitu vingi. Na unapotoa unamtolea Yesu.
Naam.
Maana Yesu anasema nilikuwa uchi mkanivalisha, nilikuwa gerezani mkaja kuniangalia, Nilikuwa mgonjwa mkanitembelea.
Mm.
Unaona? Sasa tukaenda magereza tukawaona wafungwa, Tayari ni Yesu yuko kule. Yaani mapungufu yote yaliyoko hapa duniani tunapoyatatua ni kama vile tunamsapoti Mungu, kwamba Mungu alikuja, Yesu alikuja ili wawe na uzima. Sasa anahitaji wanadamu watakaojitoa kwa ajili ya kuziba vile ambavyo shetani ameharibu. No.
Amen.
Ndio maana anasema tulienda sasa huko Namanga, mchungaji akasema kuna kituo kimoja cha watoto yatima. Sasa tukaenda kwa wale watoto yatima. Unajua Mungu anajiita ni baba wa yatima.
Wa yatima.
Kwa hiyo tulipofika pale, tukafika tukawakuta baba mmoja na mama ni wameanzisha kwamba kumbe huyo baba yeye alikuwa yatima, alilelewa tu na mama yake.
Ndio.
Sasa alipokuwa anakuwa akatokea mtu kumsaidia. Sasa yule mtu alipomsaidia mpaka akafika chuo kikuu, akasema katika maisha yangu na mimi nitasaidia wengine. Unajua mwingine anapopita katika matatizo ndio kwanza anakuwa mkorofi, eti kwa sababu mimi nilipata shida
Basi na wengine wapate shida.
na wengine wapate shida. Unajua nani Hitler? Hitler alikuwa sijui ametupwa na wazazi. Tunamfahamu Adolf Hitler, yule aliyeua sana watu hapa duniani.
Adolf Hitler. Ndio.
Aliua Waisraeli kama ilikuwa ni milioni 6 ngapi, yani alichinja sana. Sasa ule ukatili aliupata kutoka kwa bibi yake. Bibi yake alikuwa mkatili sana. Sasa alipomnyanyasa, roho ya ukatili kaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo akaja naye akawa kuwa katili mbaya na akafa vibaya. Kwa hiyo wakati mwingine sasa kama huyu alipita kwenye matatizo akakutana na watu wema, ule moyo wa wema umesababisha ana watoto kama 40. Anawasaidia chakula, anawasaidia shule, anawasaidia hiki, na sisi tukaungana naye.
Ndio anayewatunza kwenye kituo.
Ya, anawatunza pale. No, anakaa nao. Yeye watoto wake wa kuzaa kabisa ni wawili tu, lakini hao 40 wote ni wako, anasema mpaka serikali huwa inampelekea. Tulikakuta katoto kanaitwa Musa, kadogo kadogo kama Clinton mkubwa, kadogo kako pale.
Ndio.
Mama yake amefungwa jela kwa kesi alikuwa anauza mirungi. Sasa serikali imemweka ndani mama, mtoto sasa amebaki hana popote, ndio akaletwa pale. Kwa kweli tumewatia moyo, tukachukua kila mtoto tukaanza kuomba naye, walijisikia faraja kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo hapa nazungumzia kwamba kila mtu anawajibika penye tatizo. Unaona? Tatizo atoe suluhisho. Sasa watu nilipowashirikisha kwamba tunaenda Namanga pamoja na injili tutakayohubiri, pia tutaenda kituo cha yatima. Watu walitoa vitu sana. Unajua tumefika pale, mimi vilipakizwa tu kwenye gari, sikuviona vizuri.
Ndio.
Nikasema Mungu awabariki watu wa Arusha. Yaani nimetangaza tu kwa muda mfupi, lakini tulikuwa na mchele, tulikuwa na maharage, tulikuwa na penseli, tulikuwa na mahitaji ya shuleni mbalimbali, kulikuwa na lundo la vitu hapo tukawapelekea. Kulikuwa na juisi kwamba watoto wafurahi, soda watoto wafurahi, vyote tukavipeleka pale. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana watu ambao walijitoa. Na bahati nzuri mmoja akanipigia simu kule kule, akawa ananiambia, mtumishi, nilipotoa tu Mungu ametenda muujiza.
Amen.
Mume wake alikuwa hana, amekosa ada sababu ya pombe, haleti ada za watoto.
Za watoto.
Lakini alipowasaidia yatima, mume akashangaa hela za ada zinakuja. Unaona?
Na hiyo ni baada ya kutoa wiki hii.
Baada ya kutoa, unaona? Baraka zake zimekuja moja kwa moja.
Baraka za Pasaka hizo.
Baraka za Pasaka. Kwa hiyo Mungu akujalie, endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kutoa. Na unajua ni nani stop? Hapa kanisani mtanisawe. Wiki ijayo tunaelekea Babati.
Hii ni kazi ya Bwana.
Ni kazi ya Bwana.
Ni kazi ya Bwana.
Mmoja ananiambia, mtumishi upumziki. Nikamwambia wana rest in peace. Kwa ajili ya kazi ya Bwana tunachapa
Naam, ni kama tu unabii ambavyo unaenda kwamba nyavu lazima zijae
Yeah. Ehe.
na kukatika, yani nyavu zijae.
Yani zinataka kukatika sasa, inabidi tuwazime vyombo vingine huku.
Aha.
Yeah. Ni wakati wa kusaidiana, kutiana moyo, na tumewatia moyo sana pale kwenye lile kanisa, wametiwa moyo sana kwa uwepo wetu pale. Unajua tulikwenda kwaya Bubujiko pale, wameimba, wameimba. Ni watu yani walikaa kama vile wakiwa hakuna chochote.
Mm.
Na tukienda tunakuwa fiti, sio kwamba mnafika wanasema ugeni sasa tunafanya. Tulibeba kila kitu chetu, chakula chetu, usafiri wetu, yani kama vile mmetoka outing picnic mahali fulani, lakini mko kwenye Injili, vyombo vya kwetu.
Ndio, ndio. Mm.
Mungu awabariki sana wanaotoa sadaka zao ndani ya kanisa la hewani, linafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo kila mtu anawajibika penye tatizo ili wafikie watu. Kile maono yoyote ambayo Mungu anakupa yachangamkie, yafanyie kazi. Sasa wengine wanabaki kukosoa maono ya wengine, na wewe anzisha la kwako. Mimi la kwangu linaitwa kanisa la hewani, yani linatua popote.
Mm. Mm.
Lilikuwa na Manga, mara liko Kisongo, mara Morombo.
Mm. Mara Morombo.
Alafu unajua tukiwa hapo hata Uingereza wanatufuatilia.
Mm.
Sasa hivi nilikuwa naongea na mama mmoja yuko Marekani, ananiambia sasa ndio tumetoka kanisani tunaenda kula Pasaka, wakati wenzao ndio tumemaliza.
Mm. Ah.
Sasa kanisa la hewani lina watu namna hiyo, wako sehemu mbalimbali.
Ndio, ndio.
Mwingine nakuja hapa ananipigia simu, mtumishi, hivi ukiwa na 200,000 fungu la 10 ni shilingi ngapi?
Ndio.
Hao ni wa hewani.
Ndio, ndio.
Yaani tunawafundisha, anaokoka na anamtumikia Mungu huko huko hewani.
Mm. Ndio.
Basi kwa namna hiyo ndivyo Mungu alisema maarifa yataongezeka. Sasa hivi tunawafikia watu sehemu mbalimbali. Yaani hapa ninapoongea nikikwambia watu wanaonisikiliza, wengine wako Mwanza, wengine wako Dar, wengine wapi. Hivi tunaongea hapa kwa sababu gani?
Ndio.
Ni nyakati za mwisho, maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kila fursa inayotokea ya kuwasaidia watu kiroho lazima tuifanyie kazi. Okay.
Lakini mtumishi, kabla hujahama hapo, tuweze kumweka wazi pia yule ambaye anafikiri kwamba sisi kwa sababu kuna kanisa la hewani na tunakutana huko huko, mtu ukihitaji kubatizwa utabatizwa na utaendelea kukua kiroho. Lakini pia kuna ile kauli ambayo inasema tusiache kukutanika.
Yeah.
Tumuweke wazi pia huyu mtu ambaye anakuwa na maswali kama haya, namna gani tunaweza tukamweka wazi kwa hili?
Sawa sawa. Msiache kukutanika.
Naam,
Usiache kufungua Shalom Fire Online TV. Yaani hapo tumekutanika kabisa.
kwamba tunakutana hewani hapo hapo.
Unajua nilipokuwa Marekani wakati corona imeanza, si tuliacha kukutanika uso kwa uso kwa sababu ya zile social distance, lakini tulikusanyika kupitia mitandao.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hivi saa hizi waliofungua tayari tumekutanika, wanasikiliza ninachowaambia na kile ninachotoa maelekezo wanakielewa.
Mm.
Yaani ulimwengu umerahisishwa.
Amen.
Labda umebanwa na kazi kazini, unasema leo sijaenda ibada, unafungulia tu. Mfano kama sasa hivi nikitaka nijue kiliendelea nini ibadani, si mlikuwa live, naingia ta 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 ta, najua kila kitu kilichohubiriwa na mambo yaliyofanyika.
Unaingia live kwenye ibada ya leo. Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa hivi lile andiko la msiache kukutanika pamoja, nikwambie kama hujaenda kanisani, chukua weka bando zako, ile ambayo ingekuwa nauli ya kuendea kanisani, ingia YouTube, ingia kwenye mtandao, utapata ujumbe ule ule ambao umehubiriwa kanisani.
Mm. Ndio.
Sadaka hujatoa, zipo namba, ndio maana tunazitaja namba.
Ndio.
Taja namba hii na hii na hii, unarusha sadaka inaingia.
Mm.
Huna sababu ya kusema oh, mimi sijui niko hivi, nimebanwa sana kazini hivi na hivi.
Mm.
Kila kitu kimerahisishwa, ni wewe mwenyewe uendelee kumtafuta Mungu kwa bidii.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo usiache kukutanika pamoja, si ndio?
Mm. Ndio, ndio.
Fanya bidii, ingia kwenye mtandao, nenda mahali popote, ingia, fuatilia, Nini kinaendelea pale Mungu anapokuongoza. Kuna jambo la nne, ili upate msaada. Nazungumzia hatua tano ili upate msaada.
Amen.
Kabili tatizo kiroho, sio kimwili. Sawa?
Amen.
Kabili tatizo kiroho. Nasema usiyaone mambo yanaendelea katika mwili, chanzo chake asilimia zote ni rohoni. Chochote unachokiona. Kwa hiyo tuko katika dunia ambayo iliharibikwa rohoni, iliharibiwa rohoni.
Mm.
Kwa hiyo mambo yote, matatizo unayoona ya kimwili haya tulio nayo, chanzo chake ni rohoni. Kwa hiyo yani maana yake hapa ninasema kwamba ukisoma Efeso 6:12 anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho, ni pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Ndio wanawinda uchumi wako, ndio wanawinda afya yako, ndio maana kuna mwingine amekazana, peleka hospitali. Yaani ukimwambia hospitalini, yani yuko mstari wa mbele, yuko tayari atoe kiasi chochote tu ili matibabu ya huyu, lakini ule mzigo wa kumtafuta Mungu anaupunguza.
Mm.
Unaona, kuna namna Mungu anajua kabisa wewe una kiu naye, jinsi gani unavyojitoa kwa Mungu, jinsi gani unavyomtafuta Mungu katika tatizo.
Amen.
Sio kwamba mpaka amekushinda unasema basi hebu tujaribu na kwenye maombi.
Mm.
Unaona,
Na anakuja kwa kujaribu,
kwa kujaribu kwamba tujaribu na maombi tuone.
wakati Kristo hajaribiwi.
Na anasema Mungu hudumu kwa kuaminiwa.
Amen.
Unaposema unaenda kwa imani, kwa uhakika, yani kutoka ndani unajua kwamba hata vyote vishindwe, lakini Mungu wangu anaweza.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kabili tatizo kiroho. Na tunaposema kiroho, mtangulize Mungu, mpe Mungu. Hata kwenda hospitali, kabla hujaenda hospitali hakikisha umeomba Mungu sawa sawa.
Amen.
Unaona, Mungu ndio atakuelekeza nenda hospitali, tena na hospitali gani, na nikutane na dokta gani.
Amen.
Ndio wengine wamekufa hospitalini, wengine wamekutana na amepewa dawa zisizo.
Mm.
Wadaktari nao ni wanadamu, wanafanya tu kazi ya Mungu. Tulipokwenda Murieti hospitali, yule mkunga anatuambia kuna saa unazalisha mtu nakuta majitu anasema hatoki sasa, hatoki.
Mm.
Inabidi naye atumie jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu mtoto anazaliwa.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo unakuta uharibifu mwingi unatokea kwa hata dereva akiwa barabarani, ajali nyingi ni mapepo tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku zote ndio maana tunaposafiri, tunapofanya chochote, lazima Mungu kwanza. Kwa hiyo kabili matatizo yako kiroho. Okay, jambo la tano, tafuta ushauri mahali sahihi. Ili nililikazia sana kipindi kilichopita kwamba ni vizuri tujue mahali sahihi pa kupata ushauri au msaada, kwa sababu watu wanapita kwenye matatizo.
Mm.
Kumekuwa na washauri feki, manabii feki, anakuelezea mambo yetu, kweli ameniambia mambo yangu yote, ndio nilivyo eti, so what? Basi anakuambia kwa tatizo hili, nasema tuma shilingi 10,000, 100,000, 1,000,000, itakwisha kabisa.
Mm.
Hao ndio nawaita manabii feki. Vipawa vya Mungu, karama za Mungu zinatolewa bure.
Amen.
Unachoweza kufanya ni sadaka tu ya kwako, kwa hiari yako mwenyewe na jinsi Mungu atakavyokuelekeza. Unaona?
Amen.
Sasa wengi anasema nimezunguka, nimechukua mafuta nikayapaka, hola. Nikachukua maji nikayanywa, umeliwa.
Mm.
Sijui nimeyakanyaga mafuta na nikakwambia. Kwa hiyo unakuta mpaka mwisho mtu anajiona kwamba vile hata Mungu hawezi. Nasema huyo ni feki wako, alikuwa hawezi. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Mm. Amen.
Unaona? Nenda ukimwamini Mungu moyoni mwako. Yesu hakuwaponya watu kwa sababu ya upako wake mwenyewe.
Mm.
Alisema imani yako imekuponya.
Amen.
Yesu tayari anazo nguvu, lakini wewe kujiconnect naye inahitaji imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu kwa imani yako imekuponya. Sijapata kuona imani kubwa namna hii. Kwa hiyo ili usaidiwe, mwamini Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio amini majina makubwa, mwamini Mungu toka ndani. Hakikisha kwamba no, Mungu atanisaidia. Haijalishi ninapita kwenye changamoto ngumu kiasi gani. Bwana asifiwe. Hiyo nilikuwa nakupa tu summary ya mambo tuliyojifunza wiki iliyopita. Kwa hiyo leo ninajaribu kidogo kuangalia ya kwamba tupo katika nyakati ambazo tunahitaji kuwa makini sana. Nani anakushauri? Nani anakusaidia? Kweli tunahitaji msaada, lakini anza na Mungu. Sawa?
Amen.
Ukianza na Mungu ndipo hata utajua unaelekezwa wapi kwa kukusaidia, ukapate msaada wako wapi. Maana tupo katika nyakati za hatari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini tupo katika nyakati za hatari? Watu wengi wana masikio ya utafiti, hawataki kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Anza kumtafuta wewe, ndipo hata unakuja labda kwenye maombi, unakuja kushauriwa, tayari ndani una kiu na umeanza kutafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia Timotheo wa pili 4:3-4. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Unasikia?
Naam.
Ana masikio ya utafiti, anatafuta walimu wake wanaompendeza. Akikuta huyu anakemea sana uzinzi, anaona no, huyu sio wa type yake. Yeye anataka tu apone matatizo yake, lakini acha dhambi. Huyu anajifanya yuko kiroho sana. Wapo tu akikupa mafuta, hata ukipaka kwenye grocery yako, unauza bia, unauza sigara, kinachanganya.
Ndio wanataka kimbilia huko.
Ehe, ili mradi umechukua maji ya baraka ukanyunyizia nyunyizia hapo nyumbani, chapa dhambi tu. Sasa haya ndio anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu. Utawapata tu wakukufundisha feki, wapo. Maana tukasema ukisikiliza Radio Shalom ni sauti ya Mungu nyumbani mwako.
Amen.
Mungu anaongea na wewe ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata mahali pa kufundishwa angalia ni wapi, usije tu ukaridhishwa ukatiwa moyo ukajiona kwamba ya basi umeridhika, umejipatia mafuta, vipochi vyako, vichupa vyako. Wengi unakuta nimetumia mafuta hajanisaidia. Nile naambia kwanza okoka, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, songa mbele, mtafute Mungu. Maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Kwa hiyo kitu kinachohitaji Mungu anatafuta watu wamuite. Ona Hosea. Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. No. Haya maneno tunayoyafundisha ndio maarifa yenyewe. Watu wengi wamekuwa wanaangamia kwa sababu nini? Wamekosa maarifa. Ukisoma katika kitabu cha Hosea 3:4 anasema walakini asishindane mtu wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani, na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja na wewe wakati wa usiku.
Hiyo ni ngapi mtumishi?
Hosea 3, nimeanzia mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Yeah. Anasema kuna vitu havihitaji hata kukemea. Ni maisha yako yabadilishe. Ukuta watu wepesi wa kukemea tu, lakini maisha yako yakoje? Au nabii, ambia nabii wako mwenyewe, hivyo vitu atakavyo havitakusaidia.
Lakini kitu kinachotakiwa ni nini? Mstari wa 6 ndio anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yako katika neno la Mungu. Ishi kama neno la Mungu linavyokuagiza, tayari umepata maarifa. Kwa kuwa wewe umeakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usije hutoi fungu la 10 utegemee kwamba uone uchumi wako unakwenda vizuri. Kwa sababu nini? Umeakataa maarifa.
Ndio.
Unaona? Unampa nafasi adui akutese. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji kupata maarifa ya Mungu zaidi. Anasema nimekukataa usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Unaona? Na wakati mwingine mpaka watoto wanateseka kwa sababu nini? Ya baba au mama au wazazi wameisahau sheria ya Mungu. Kama nilivyosema, kutatua tatizo, anza wewe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema okay, hapo ndipo nilikuwa nakwambia. Lakini tuangalie pia Hosea 5 mstari wa 8. Hosea mlango wa 5 mstari wa 8. Anasema pigeni tarumbeta katika Gibea na baragumu katika Rama. Pazeni sauti ya hofu katika Beth Aveni, nyuma yako e Benjamin. Efraim atakuwa ukiwa siku ya kukemewa katika kabila za Israeli. Nimetangaza habari itakayotokea, alafu bila shaka. Wakuu wa Yuda ni kama watu waondoao alama ya mpaka. Nitawamwagia ghadhabu yangu kama maji. Efraim ameonewa, amesetwa katika hukumu, kwa sababu alikuwa radhi kufuata ubatili. Kwa sababu hiyo nimekuwa kama nondo kwa Efraim, nimekuwa kama ubovu kwa nyumba ya Yuda. Efraim alipouona ugonjwa wake na Yuda jeraha yake, ndipo Efraim alipokwenda kwa Ashuru, akatuma watu kwa mfalme Yarebu, lakini yeye hawezi kuwapoza wala hatawaponya jeraha yenu. Maana mimi nitakuwa kama simba kwa Efraim na kama mwana simba kwa nyumba ya Yuda. Mimi naam, mimi nitararua, kisha nitakwenda zangu. Nitachukulia mbali, wala hapatakuwa na mtu wa kupokonya. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu katika tabu yao watanitafuta kwa bidii.
Amen.
Nimesoma maneno marefu sana kwa sababu huyu Efraim badala ya kumtafuta Mungu kwa bidii, vile vihelahela vyake, usomi wake, anajaribu sasa tumtafute dokta gani?
Ndio.
Hebu tumwangalie huyu.
Mm.
Si vibaya kwenda kokote kule.
Ila uongozwe na Mungu.
Ongoza, anza na Mungu.
Mm.
Anza na Mungu.
Amen.
Kila kitu anza na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtangulize Mungu. Mtafute Mungu kwanza. Atakupa hekima katika kila. Mwambie kabisa Mungu, hapa elimu yangu, pesa zangu hazina msaada, na kuhitaji wewe Bwana.
Mm.
Ndipo utaona Mungu anavyojifunua kwako. Kwa nini wengi hawapendi kutatua matatizo yao au kupeleka kwa Mungu? Unakuta udhaifu mkubwa kuliko udhaifu wowote ni kuhofu kuonekana kwamba wewe ni dhaifu.
Mm.
Yaani mwingine anashindwa kuuliza, wataniona dhaifu.
Mm.
Kuna watu wanapita kwenye matatizo. Wengi walikuwa wanauliza swali, kwa nini wanawake ndio wanakuwa wengi makanisani alafu wanaume hamna?
Mm.
Nikwambie wanaume wana matatizo ndugu yangu, lakini shida wanakoma
Hawataki kuwa wawazi.
hawataki kuwa wazi. Sasa udhaifu mkubwa kuliko udhaifu wowote ni kuhofu kuonekana dhaifu.
Mm.
Yaani unakuwa na hofu kwamba hapa nitaonekana dhaifu, hebu niendelee kuwa na hali, kuendelee kuwa na hali.
Mm.
Sasa wengi ndio maana unakuta nakutwa mpaka wengine mpaka anajinyonga, anajimaliza,
Mm. Kumbe unaiangamiza nafsi yako.
unaiangamiza nafsi yako. Au mwingine unakuta ameamua uamuzi mgumu tu wa kukatisha mpaka kila mtu anauliza. Sasa si angalau angeuliza.
Mm.
Lakini wapo wengine wamekataa kuonekana dhaifu. Maana mbele za Mungu kila mtu ni dhaifu.
Amen.
Unapoenda mbele za Mungu ndio ujasiri. Mungu ndiye ana majibu ya kukusaidia. Anasema kitu kingine, Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya ubinafsi, kujiona wanajua na mwisho wake wanaangamiza na vizazi vyao.
Mm.
Wewe unaona tu, mimi ninaelewa bwana, mimi ninajua kila kitu. Pata msaada kutoka kwa Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinawasababisha watu wasitafute ushauri. Unajua nimeongea haya kwa sababu ndio huduma ambayo ninaifanya sana kwa wakati huu nilio nao.
Amen.
Ni huduma ambayo ninaifanya sana ya counseling.
Naam.
Badala ya kuhubiri tu, lakini ninapenda kukaa na mtu. Hata huko Namanga tumemaliza maombezi na nini purukushani zote, hapo nikasema sasa ni saa ya kunaswa.
Mm. Mm.
Nilikuwa na timu ya watu kama 30 tukasambaa hapo karibu kanisa, mnakaa wawili wawili.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, kilichoendelea tulikuwa vizuri tu kanisani, unakuta mtu ti, mtu ti, mtu ti.
Mm.
Kwa hiyo wengi wapo kwenye makanisa, lakini mimi nimeokoka, nitakuwaje na pepo bwana?
Ni kweli.
Yaani unakauka kwamba haiwezekani, haiwezekani.
Na hilo ndio lile tatizo ambalo umezungumza kwamba ni mtu anakataa kujifunua ili apate kusaidiwa.
Apate kusaidia. Kwa ndio maana hata zile amenaswa huwa nazirusha makusudi ili watu wajue kwamba hali ninayoipitia, haya maisha ninayoyapitia, ninahitaji kusaidiwa.
Mm. Ndio.
Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uwezo.
Amen.
Na ndio sababu ya Pasaka kuwepo. No.
Amen.
Na labda mtu anaweza kajiulize, kwa nini mtu mwingine akushauri? Kwa nini utafute mtu wa kukushauri?
Mm. Mm.
Kwa nini? Labda niseme sababu 8. Kwa nini kwa haraka haraka. Vipindi vingine tutaeleza kiundani. Au kuna maswali yote?
Hapana, huku kwenye laini yetu tutaangaza wiki ijayo.
Okay. Nafikiri maswali wiki lijalo tutafuatilia maswali.
Amen.
Kama una maswali. Kwa nini mtu mwingine akushauri? Unaweza kuona vitu ambavyo ulikuwa huvioni. Kuna vitu wewe unaviona ndio hivyo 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 iko siku zote.
Mm.
Lakini baada ya kushauriwa sana, kumbe ndio hivi. Lakini nenda kwa ushauri sahihi. Unaona?
Mm.
Unapata ushauri ambao hauna hasira ndani yake. Unajua kuna wakati wewe mwenyewe ukianza kujipa mashauri mwenyewe kichwani, wakati mwingine kuna jazba, umeumizwa sana. Kwa hiyo unakuta hata ushauri unaokuja ndani yake umechanganyikana na hasira. Ndio maana wanashauri kwamba unapokuwa umekasirika usifanye maamuzi. Tulia tu. Usifanye maamuzi. Kuna maamuzi kwa sababu nilikuwa nimekasirika, ndio maana nilifanya yale maamuzi.
Mm.
Alafu inakusaidia kujielezea maumivu ya ndani bila kujihukumu mwenyewe.
Amen.
Unapompata mtu faragha, unamwambia mapito unayoyapitia. Badala wewe mwenyewe kimoyomoyo unajihukumu vibaya. Unapomwambia mwingine ni rahisi ile hukumu kuacha kujihukumu, kwa sababu ushauri utakaopata utaona ala, kumbe nilikuwa najishtaki tu mwenyewe kwamba hivi mimi nikoje, hivi mimi nilizaliwaje.
Mm.
Lakini unapopata mtumishi, unapomweleza, anaomba na wewe, kuna namna unajisikia kutojihukumu wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako.
Mm.
Utapewa maelekezo na uongozi wa kimungu na pia kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na mara nyingi ninapomshauri mtu yeyote, mwishoni ninammalizia na Roho Mtakatifu.
Mm.
Humpa maelekezo mbalimbali, lakini msaada wako mkubwa sana ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Yule ndio mshauri, yule ndiye mwenye kutuwezesha, anazo nguvu za kukutoa mahali ulipo.
Amen.
Unaona, utapata mifano ya wenzako walioipitia. Mara nyingi Mungu alinipitisha kwenye mambo magumu na mazito.
Mm.
Nilijua tu ni ili niwasaidie wengine, niwashauri wengine. Kuna changamoto tunazipitia ili uje kuwa msaada kwa watu wengine.
Amen.
Haya. Kupata ushauri inakupa ujasiri wa kufanya jambo. Inakutia moyo kwamba hii inawezekana, na mimi niliwahi pitia mahali hapo.
Mm.
Niliwahi fanya hiki na hiki. Hapo utapata vitu vya kukusaidia kwa namna ambayo hukuitarajia. Jambo la 8, utajua unawajibika kufanya nini.
kushauriwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wale wenye maono mbalimbali ni vizuri uwe na watu sahihi wa kukushauri, na unaposikiliza vipindi vyetu utajua kabisa kwamba hili jambo ni muone fulani. Kwa hiyo usije ukaona atanionaje mimi ndio nikajieleze haya kwake. Nasema usije ukateseka. Mungu yupo na ana watu wanaoweza kukusaidia katika changamoto yoyote unaipitia. Huu ndio usia ambao nilikuwa nao kwa wanafamilia, na naamini wamesikia na wamepata kitu ndani yao.
Amen.
Kesho baada ya morning kwanza saa 9 tunasema na
Kwenye Sema na Siku Yako,
tukimaliza 9 tunapozi kama lisali moja hivi, tunaingia morning glory.
Morning Glory.
Baada ya morning glory saa 1 kamili ninakaa na mtu mmoja mmoja, na sitakuwa peke yangu.
Amen.
Sasa hivi tayari na timu kubwa ambapo ukifika hutachelewa sana.
Amen.
Fika pale kama una changamoto yoyote, njoo tunakushauri. Pamoja na kwamba ni Jumatatu ya Pasaka, watu ni sikukuu, lakini tutakuwepo. Tunafanya kazi, watu wanapita kwenye mateso, familia zinateseka.
Amen.
Mungu ametuita kwa hilo kusudi.
Amen.
Mungu awabariki sana, neema ya Bwana iende pamoja naye.
Amen.
Nawatakia Pasaka njema.
Barikiwa. Barikiwa sana.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana wewe msikilizaji na mtazamaji ambaye umeungana nasi tangu kuanza hata sasa. Hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha ama tunahitimisha katika wasaa wa familia bora kwa siku ya leo. Lakini mtumishi, tamka neno hapo ukifunga kwa maombi.
Sawa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema kwa ajili ya kila ambaye alikuwa anasikiliza kupitia YouTube, Shalom Fire Online TV au Facebook. Mungu mguse, iguse ile familia inayopita kwenye changamoto yoyote ile Bwana. Wape maelekezo jinsi ya kuwatoa katika hiyo changamoto, wajue kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa mwanadamu yapo ambayo ni magumu, lakini kwako Mungu yote yanawezekana. Ndivyo ikatokee kwake anayenisikiliza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Namna hiyo ndivyo ambavyo tunahitimisha. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana nasi kupitia channel ya YouTube ya Shalom Online, Shalom Fire Online TV, kadhalika ulioungana nasi kwa masafa ya 97.3. Mungu wa mbinguni akubariki sana na ubarikiwe sana. Hivyo ndio ambavyo tunahitimisha. Mimi ambaye nimekupitisha tangu mwanzo hata sasa ni Samuel Wilson, nikiwa na ushirika mzuri kabisa wa mtumishi wa Mungu, Mtumishi Asajile Masika. Barikiwa sana na uwe na wakati mwema, na punde tu tutaweza kujiunga na ibada.